Baada ya mapumziko mafupi, karibu sasa katika ni wasaa wa Jicho Letu Mkoani, na leo jicho letu linaangaza hapa mkoani Mwanza. Uvuvi usiofuata kanuni na taratibu zilizowekwa na serikali katika maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria umeelezwa kuathiri uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa, huku uvuvi huo ukitajwa kuchangia utaratibu wa mazingira, uharibifu wa mazingira ya ziwa hilo na ikolojia yake. Grace Melewa aliyekuwa ametembelea kisiwa cha Ukerewe kujionea shughuli za uvuvi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Muonekano wa mji wa Nansio katika wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza ukidhihirisha maisha ya jamii yaliyobebwa na shughuli za uvuvi na kilimo kama shughuli kuu za wenyeji wa visiwa zaidi ya 38 vinavyounda wilaya hii. Kwa mujibu wa mamlaka ya halmashauri wilaya ya Ukerewe, inakadiriwa kuwa asilimia 50 ya mapato yanatokana na sekta ya uvuvi. Kuelekea kwenye kilindi cha Hamuyebe na kutana na wavuvi Betnego Mkama na wenzake hapa nashiriki uzoefu kwa mara ya kwanza wa shughuli za uvuvi kupitia kwao.
Uvuvi nyewe unaonufaishaje licha ya kwamba umesema kwamba sasa hivi uvuvi hauko vizuri kulingana na upepo?
Tunapopata hao samaki tunawauza, pili tunajipatia kitoweo. Kwa hiyo ndio maana tunapata manufaa mengi kwa kweli. Hata serikali yetu pia tunapopeleka samaki hawa sokoni, pia kuna watu ambao wanawasafirisha. Lazima walipie pia mapato ya serikali.
Sekta ya uvuvi kwa sasa inachangia asilimia 1.8 katika pato la taifa, ambapo imejiwekea malengo ya kufikia uwezo wa kuchangia asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Kulwa Alex, mvuvi mwenyeji eneo la Nakatunguru, jirani na mwalo wa Hamuyebe, yeye na wenzake wanakiri kuwa uvuvi huu unaathiri maisha na kuleta changamoto katika maeneo yao.
Wanapovuta vile visamaki vidogo na vile vidogo kabisa, wanapovuta vingine wanaacha, hiyo ndio inakuwa changamoto. Unaona, wanaacha maeneo kama haya, unaona, havifai, yani havifai kula, wanaacha. Sasa kwa mfano kama huo samaki hiyo itakuwa lini?
Watu wanakuja kinyamela, yani kimya kimya, wanafanya vitu kama hivyo, alafu tunawafahamu, tunashindwa kuitangazia serikali yani. Kwa hiyo lakini sisi tunaiomba serikali kwanza ikishaanza kudhibiti juu, na hisi hata vitu hivyo havitaweza kupatikana katika mwalo wetu.
Sauti hizi zinachagizwa na takwimu kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi zinazoonesha katika kipindi cha mwaka 2020-2024 zana 234,000 zenye thamani ya shilingi trilioni 2.1 za uvuvi haramu zimekamatwa katika maeneo mbalimbali nchini. Juhudi za serikali kutoa miongozo juu ya namna ya kuvua bado kwa baadhi ya jamii ya wavuvi wanaona tija yake ni kidogo, huku wakielekeza lawama kwa viwanda vinavyohusika kuwauzia vifaa vya uvuvi.
Tunapokaa tunaweka mkakati kwamba sisi tunataka tuvue nchi hii, kiwango hiki cha samaki ndio tunachotaka kuvua, hata kama ni kokolo ile yenye matundu makubwa inchi 7, hata avute mchana, lakini tunajua naua samaki hata huyu mmoja mkubwa, wadogo wanapita.
Kwa hiyo ningeomba serikali irudishe ule mfumo wa zamani ule wa kutumia yale mataa yale, kuna zinaitwa karabai.
Idara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi ndio wasimamizi wa sekta hii ya uvuvi. Nakutana na mkuu wa idara hiyo wa wilaya Ukerewe akieleza mapato anayopata kupitia uvuvi, huku mwenyekiti kamati ya ushauri uvuvi endelevu Ziwa Victoria akieleza athari hasi zinazoweza kutokea iwapo udhibiti wa uvuvi haramu hautatafutiwa ufumbuzi.
Hii sekta ndio inayoajiri watu karibu 76% kwa hapa Ukerewe, na sekta hii ndio ambayo tunaitegemea katika makusanyo ya halmashauri.
Ili tusipoteze mapato ya taifa. Sasa hivi viwanda vinafungwa, viwanda vingi vimepungua, vimebaki viwanda viwili vitatu ambavyo vinafanya kazi kanda ya ziwa. Kwa hiyo hiyo ni hatari sana, tunapoteza ajira kwenye viwanda, tunapoteza ajira kwa wavuvi. Wewe fumba macho kwamba siku moja wavuvi walio visiwani ajira yao imekufa, alafu wote wamerudi mjini.
Licha ya serikali kuweka mikakati maalum ya kudhibiti uvuvi haramu ikiwemo ukaguzi wa mara kwa mara, kampeni za uhamasishaji na kuimarisha sheria za uvuvi, lakini bado tatizo linaendelea.
Lazima tuangalie utaratibu mzuri wa kisheria, wa kikanuni, lakini wa kiufuatiliaji. Lakini lingine, mnunuzi wa samaki Anaona kabisa kwamba samaki huyu size yake ni ndogo, ananunua. Manake bado anamsaidia yule mvuvi haramu arudi tena ziwani akamletea size kama ile na anunue.
Kwa mujibu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi nchini Tanzania, wastani wa shilingi bilioni 20 hupotea kila mwaka kutokana na uvuvi haramu. Kama hiyo haitoshi, takwimu hizo zinaonyesha vitendo vya uvuvi haramu huathiri mazalia ya samaki na hivyo kupunguza upatikanaji wa bidhaa hiyo kwa wastani wa asilimia 30.
Sangala humu leo hawapo. Wameenda wapi? Uvuvi haramu. Maafisa uvuvi mko wapi? Mmeshaga shiba, mmevimba, mmejaa pesa za kupewa na wavuvi haramu. Mimi haya nayoyaongea naongea kwa ushahidi.
Aidha, wizara hiyo imebainisha kuwa serikali inaendelea kudhibiti vitendo hivyo kwa kufanya operesheni mbalimbali na kuteketeza zana za uvuvi huo kila zinapopatikana ili kudhibiti upotevu wa mapato wa mazao ya samaki ndani ya Ziwa Victoria.
Mtakumbuka katika ziara ya Mheshimiwa Waziri aliyotembelea mkoani Mwanza Desemba 24, swala la uvuvi haramu liliongelewa na wadau wengi na mkapendekeza namna bora ya kupambana na uvuvi haramu, ambapo aliahidi kuwa serikali itaendelea kupambana na shughuli za uvuvi haramu katika maeneo yote ya uvuvi hapa nchini.
Vitendo vya uvuvi haramu vitaendelea mpaka lini ndani ya Ziwa Victoria? Ziwa lenye historia pana katika kukuza uchangiaji wa pato la taifa. Grace Meleo, Star TV, Ukerewe, Mwanza.
Uvuvi halali unatunza mazingira na viumbe vyote vilivyopo kwenye maji, hivyo tuendelee kutunza mazingira. Hiyo ni taarifa kwake Grace Meleo katika jicho letu mkoani. Mtazamaji, tuna mapumziko mafupi, habari za biashara zinafuata.